Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Bwana anaendelea kutupatia amani na utulivu kiasi ambacho tunaweza tukashiriki maneno ya Mungu. Bila kupoteza muda, nataka tushirikiane kutoka kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 12, nitasoma mistari mitatu, alafu tutakwenda kitabu cha Injili ya Luka, nitasoma mistari 10. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 12 mstari wa 20 mpaka 22. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakaenda wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akawaambia, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo ya pekee, bali ikifa hutoa mazao mengi. Katika Injili ya Luka sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema hivi: naye alipita Yeriko, na alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye alikuwa tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana alikuwa ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda, kwa kuwa anakuja kupita kwa njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribia kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Leo siku ya kwanza nina ujumbe mfupi sana wa neno la Mungu, na neno hili ambalo nimesoma, ninaamini kabisa kwa wewe utakayesikia na wewe unayesikiliza, naamini kabisa kuna jambo la ajabu litatendeka katika maisha yako. Mambo haya ninayohubiri mimi yalinitendeka miaka zaidi ya 40 na iliyopita. Wakati huo nilikuwa kijana kabisa, na unaweza ukaniona ni kijana kwa sababu niko ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Niliokolewa nikiwa kijana kabisa kabisa, na maisha yangu yote ya ujana yote mpaka sasa, kwa neema ya Mungu nimeendelea kumtumikia Mungu. Na kwa sababu hiyo inanilazimisha kutoionea haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Watu wananiambia, bwana, sasa wewe ni askofu mkuu, una shida gani bwana wewe? Wewe unatembea na gari kubwa, wewe una mahali pa kulala, si ungetulia tu uachie hawa wachungaji wako wa chini chini wao wanahubiri, wewe si ukae uponde ule maisha. Ninawaambia kweli hicho cheo ninacho na kweli hiyo mali ninayo, lakini upendo wa Yesu Kristo ulioniokoa unanisababisha nihubiri habari njema za ufalme. Ninapokumbuka Yesu aliyeniokoa, ninapokumbuka Yesu aliyenitoa kule chini, hiyo ninapofika mahali hapo sioni aibu kusimama na kuwahubiria watu habari za Yesu Kristo, kwa sababu ni Yesu tu pekee. Ni Yesu aliyesababisha maisha nilionayo leo. Ni Yesu aliyenitoa toka chini akanifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo uaskofu mkuu hautanisaidia mbinguni. Uaskofu mkuu nikiacha kuhubiri injili hautanisaidia. Utakachonisaidia ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa ninapohubiri injili hii sihubiri nikiwa na shida.
Nakumbuka nilihubiri wakati nikiwa na shida, ninahubiri nikiwa sina shida, na ninasema kwa unyenyekevu, wala sisemi kwa kiburi. Nimeanza kuhubiri hata sijui nikitoka kwenye injili nitakula nini. Nimeanza kuhubiri nikitembea kwa miguu maili 30 kutoka Lushoto mjini mpaka Kiranga, kwa watu wanaofahamu Lushoto, maili 30 nimetembea kwa miguu, na sio mara moja, mara kadhaa. Nimetembea kwa miguu kutoka Korogwe mpaka Handeni. Nimetembea kwa miguu mara kadhaa kwa sababu ya injili hii. Nimetembea mahali pengi mno, na wakati nikatembea kwa baiskeli, wakati nikatembea kwa pikipiki. Sasa sitembei tena. Kwa hiyo Bwana amenipa neema. Sasa kwa nini nisihubiri habari njema za ufalme huu? Kwa nini niache kuhubiri habari njema za ufalme huu? Nifikie tu mahali niseme sasa, nafsi yangu kula, shiba, furahia. Hapana, yule Yesu aliyeniokoa anaweza kukuokoa jioni ya leo. Anaweza kubadilisha maisha yako jioni ya leo. Ninamwamini kwa sababu ana uwezo. Hakuniokoa tu, pia aliponya magonjwa. Yesu huyo ninampenda. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema Wayunani kadha wa kadha walikwenda kuabudu kwenye sikukuu, walikwenda Yerusalemu kuabudu kwenye sikukuu. Wayunani hawakuwa Wayahudi. Wayunani walikuwa ni watu wanatoka nchi ya Greece, Ugiriki huko, na hawa walikuwa wanakwenda Yerusalemu kuabudu. Nisikilize mpendwa, wakati ule ibada ilikuwa moja tu duniani. Ibada ya pili ilikuwa ni ya mizimu. Watu wanaabudu miti, watu wanaabudu ng'ombe, watu wanaabudu majani, watu wanaabudu vichuguu, watu wanaabudu vitu vingine. Ibada moja tu ilikuwa inaabudiwa, ilikuwa ni ibada ya kule Yerusalemu, kwa sababu ya mambo yalivyokuwa kutoka Abraham kuja wakina Musa, ibada zote zilikuwa zinafanyika Yerusalemu. Kwa hiyo ukitaka kuabudu ilikuwa lazima ufunge safari. Kama unaenda kuhiji Yerusalemu, unaenda kule unafanya ibada, ndio unasikia umefanya ibada ya Mungu aliye hai. Hawa Wayunani wakaenda kuabudu, na wakati kipindi hicho wanakwenda kuabudu hawa Wayunani, nisikilize nikwambie, wakati huo Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu alikuwa tayari ameshazaliwa, alikuwa tayari yuko duniani, alikuwa tayari anahubiri habari njema, na watu walikuwa wanafunguliwa, watu walikuwa wanaona maajabu yanatendeka katika maisha yao. Alikuwa anawaeleza, nimetoka kwa Mungu, nimekuja kuwaletea habari njema. Alikuwa akisimama akisema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Hapakuwa na mtu yeyote duniani awezaye kusema maneno ya namna hiyo. Watu walikuwa wanakwenda wanatendewa mambo makubwa. Hawa Wayunani wamekuja kuabudu, wakasema, safari hii sisi tumefika Yerusalemu kuabudu, tunataka jambo moja tu. Hatutaki kuona sarakasi, hatutaki kuona mtu anafanana na Yesu, hatutaki kuona kitambaa, tunataka kumuona Yesu Kristo. Wakasema tunataka kumuona Yesu Kristo. Yesu akawaambia neno hili, akawaambia saa imefika, sharti chembe ya ngano ianguke, halafu ikishaanguka ife, ikifa izikwe, halafu ikiinuka italeta mazao mengi. Yesu alisema neno la kiunabii pale, hawa wakina Andrea hawakuelewa. Alikuwa na maana kwamba Kristo Yesu hakuja kwa Wayunani tu, hakuja kwa Wayahudi tu. Hilo ndio kusudi la Yesu Kristo kusema maneno hayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumesoma katika kitabu cha Luka habari ya mtu mmoja, jina lake anaitwa Zakayo. Huyu mtu kwenye Biblia nimesoma, nimeshangaa sana habari zake. Sikiliza mpendwa, Zakayo Biblia inasema alikuwa mtu tajiri. Aha, alafu Biblia inasema alikuwa mtu mkubwa. Haya mambo matatu haya au mambo manne, alikuwa tena mkuu wa watoza ushuru. Huyu Zakayo alikuwa kwenye nafasi kubwa sana. Naomba unisikilize kwa makini. Zakayo hakuwa anaumwa, hakuwa na kichomi. Zakayo hakuwa na TB. Zakayo hakuwa na ugonjwa kwenye mwili wake. Zakayo alikuwa mtu mkubwa. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, mkubwa wa watoza ushuru. Zakayo alikuwa mtu tajiri, halafu alikuwa mfupi wa kimo. Mtu tajiri, sio mtu masikini. Zakayo, Biblia inasema hakuwa na shida yoyote. Nimehubiri sasa zaidi ya miaka 30, miaka 40, na tangu mwaka wa 80 nimeanza kuhubiri.
Mara nyingi sana watu wanafikiria watu wanaokwenda kwa Yesu basi ni watu wenye shida, ni watu wenye mateso, watu wenye magonjwa, lakini watu wenye uwezo wao, watu wenye kazi zao, watu wenye maisha yao mazuri, hawana habari na Yesu Kristo. Nisikilize, Zakayo hakuwa na shida yoyote katika mwili wake. Zakayo hakuwa na tatizo lolote. Ni kama ulivyo wewe, huna shida jioni ya leo. Wewe unayenisikia pale ulipokaa, wewe unanisikia kwenye biashara yako, wewe unanisikia unayekunywa moja moto moja baridi, wewe unanisikia unayesubiri mishikaki ichomwe, wewe unayefanya biashara yako jioni ya leo, huna shida yoyote, huna mateso yoyote, una afya nzuri kabisa. Ndivyo Zakayo alivyokuwa. Sasa ilikuwaje Zakayo amtafute Yesu Kristo? Sikiliza nikwambie, Biblia inasema huyu Zakayo, ukisoma historia, ili uwe mkuu wa watoza ushuru, uwe mkubwa wa watoza ushuru, kuna mambo ambayo ulitakiwa uwe nayo. Moja ya mambo hayo, unatakiwa uwe umehakikisha wewe ni mkuu wa wachawi. Wachawi wote wewe ndio umefika kiwango cha mwisho. Maana yake huruhusiwi kwenda kwenye ibada. Nisikilize, wewe unajulikana kabisa ukiwa mkuu wa watoza ushuru kipindi kile, maana yake wewe ndio mshirikina namba moja. Sijui kama umewahi kusikia maneno ya namna hiyo, kuwa mtoza ushuru. Ndio maana ukisoma wakasema, wakamlalamikia Yesu wakasema ameingia kukaa kwa mtu mwenye nini? Mwenye dhambi. Kwa sababu walikuwa wanatambulikana watoza ushuru ni washirikina kupindukia. Ndivyo alivyokuwa Zakayo, alikuwa namna hiyo. Lakini ajabu yake alikuwa tajiri. Lakini bado ya utajiri pale kwenye mji alikuwa mtu mkubwa. Biblia inaposema mtu mkubwa, maana yake ndio alikuwa kibwana, alikuwa kibosi fulani hivi. Ukizungumza Yeriko, maelezo ya watu wote lazima uzungumze wewe unamjua Zakayo. Kuna Zakayo yupo hapa, jamaa anayefahamika, hana shida. Halafu jambo lingine la tatu, ilikuwa mkuu wa watoza ushuru anapochukua ushuru, yani kama watu wa kodi, watu wa TRM hao, anapochukua ushuru, mkubwa wa watoza ushuru aliruhusiwa kuongeza cha juu kwa mamlaka ya nchi iliyokuwa pale. Kama unachukuliwa shilingi 300,000, Zakayo anakuambia ni 400,000. Kwa hiyo 300,000 anaipeleka kwenye serikali ya Yeriko, alafu 100,000 ni ya kwake anaiweka. Kwa hiyo ni mtu alikuwa na pesa za kutosha. Kuhusu starehe pale Yeriko hakuna aliyekuwa mfahamu. Zakayo alikuwa anafahamika na kila mtu. Alikuwa na uhuru wake kama ulivyo nao wewe. Hakuna mtu anakuingilia kwenye uhuru ulionao. Unaweza ukafanya vile unavyotaka. Unaweza ukaendelea ukafanya vile unavyotaka. Na Zakayo alikuwa namna hiyo. Lakini wakati Zakayo anaendelea na maisha hayo, Biblia inanishangaza sana. Inanishangazaje? Inasema Zakayo akatafuta kutaka kumuona. Mseme kama mmekula jamani. Zakayo akatafuta kutaka kumuona nani? Ni nini kinamfanya mtu hana shida, mtu tajiri, mfupi wa kimo, naamini alikuwa na kiboksi, huyu jamaa anamtafuta Yesu kwa sababu gani? Hana shida, maisha yake mazuri, kazi yake nzuri, anafahamika pale mjini, anafahamika kila kona. Nini kinamfanya amtafute Yesu? Kama wewe unanisikiza jioni ya leo, unasema wale wamepitwa, wale wamechanganyikiwa, wale walokole wanatupigia kelele. Mara nyingine unaweza ukasema hivyo, unasema wamechanganyikiwa. Nadhani hata ukituangalia unaweza ukajua kabisa hawa ndugu hawajachanganyikiwa. Unatuona ni watu tuna akili timamu. Sikiliza nikwambie, wakati Zakayo yuko kule ofisini kwake, anashangaa anaona watu wanaingia ofisini. Kabla ya kutoa pesa za ushuru, wanasema bwana yule mtu anaitwa Yesu bwana amepita leo mji wa Yeriko bwana, amemkuta yule Bartimayo kipofu muombaji, amemponya macho yake, na watu wanapiga kelele huko mjini. Zakayo akauliza, huyo mtu anaitwa nani? Akaambiwa huyo mtu anaitwa Yesu Kristo, na watu wengi wanamfuata huyo. Zakayo, utapoteza watu hapa Yeriko. Zakayo akapuuzia hiyo, akaona hiyo haina tija sana. Baadaye anasikia tena watu wanakuja wanazungumza, leo katika mji wa Naini walikuwa wamechukua maiti wanapeleka kwenda Kuzika, Luka 7 mstari wa 14, wanapeleka kwenda mazishini. Lakini mtu huyo aitwaye Yesu alipowakuta watu wao na jeneza, akamwambia yule mama, nyamaza usilie. Akaligusa lile jeneza, akamwambia yule kijana aliyekufa, inuka. Akainuka. Zakayo, haya ndio mambo yana trendi sasa hivi huko mjini Yeriko. Zakayo akili yake ikawa inachanganyikiwa, akawa haelewi kinachoendelea. Baadaye anasikia tena watu wanakuja na historia nyingine na story nyingine wanaizungumza pale, wanasema leo alikuwa anafundisha bwana. Anafundishaje? Alikuwa anasema hivi, itakuwa vyepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Zakayo akashtuka, maana yeye ni tajiri. Ala, alikuwa ananisema mimi? Akaambiwa wala kwanza labda hakujui. Yeye ni mafundisho yake na watu wote wanamfuata. Tayari kaanza kumpa mashaka Zakayo kwamba huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Huyu Yesu anakuwaje? Anasemaje kwamba matajiri hatutaingia mbinguni? Sikiliza nikwambie, hata kama hutaki kunisikiliza jioni ya leo, lakini uzuri wake wewe uliumbwa na Mungu. Nasema wewe uliumbwa na Mungu. Unaweza ukakwepesha kila kitu, lakini neno la Mungu linapokuja huwezi ukakwepa. Wakati mimi ninahubiriwa, yule ndugu alikuwa ananihubiri katika mji wa Mbeya, alikuwa anaogopa hata kunihubiri. Wakati huo nilikuwa kijana, nimefuga nywele zimeenda mlima na nimevaa zile suruali za miaka ile ya 79, 78, 79 zilikuwa zinaitwa tinabu. Nimevaa na raba, nimevaa na t-shirt, alafu nimeweka kitambaa cha bendera ya Marekani, hata Marekani sikujui. Niko pale, yule anayenishuhudia akawa na wasiwasi, akawa na mashaka, kumbe Roho wa Mungu anasema na mimi. Ndivyo anavyosema na wewe jioni ya leo, ya kwamba unamhitaji Yesu katika maisha yako. Hayo maisha ulionayo yana kikomo, huo uwezo ulionao pia una kikomo. Yuko mmoja asiye na kikomo, jina lake anaitwa Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yudea, Yesu mwenye uwezo, Yesu anayeokoa, Yesu anayebadilisha maisha ya watu. Ninampenda Yesu. Haleluya! Zakayo aliposikia hilo neno akasema, sasa huyo bwana anasemaje maneno ya namna hiyo? Anasema huyo bwana anaeleza ukweli. Mtu anayefanya dhuluma, mtu anayeibia watu, na unajua Zakayo anaibia watu kwenye kutoza ushuru, mtu anayeibia watu hatauona uzima wa milele. Zakayo roho yake ikawa inagonga, Zakayo roho yake ikawa inauma, akawa anasikia mashtaka moyoni mwake, akawa anasikia hukumu moyoni mwake. Zakayo akasema, sasa huyo bwana anapatikanaje? Akaambiwa yuko Yeriko sasa hivi, anapita kila kona ya Yeriko. Baadaye pale Yeriko, nje ya Yeriko, kwa sababu Yeriko ilikuwa jimbo la Uyahudi, kulikuwa kuna dada anaitwa Maria Magdalene. Huyu Maria Magdalene alikuwa na pepo saba, maana yake alikuwa na mapepo ya uasherati. Kama utakumbuka Yesu alipokutana na yule mwanamke kisimani, akamwambia una wanaume wangapi? Akasema nina wanaume watano. Yesu akamwambia na huyo uliye naye sasa hivi si wa kwako, maana yake ni wanaume sita. Na Yesu alikuwa yuko pale kutimiza namba 7. Mapepo 7 yalikuwa ni mapepo ya uasherati. Maana yake Magdalena pale mtaani alikuwa anafanya ukahaba na iskosi na amini, hata Zakayo alikuwa ni rafiki yake. Sasa Zakayo anaambiwa Magdalena naye yuko kwenye msafara wa Yesu Kristo, maana mapepo yametolewa. Huyu Zakayo hiyo ikawa inamsumbua, haya mambo yanakaakaje? Huyo Yesu ni mtu wa namna gani? Kwa nini Yesu anafanya mambo ya namna hii? Sasa Zakayo akafanya mipango ya kumtafuta Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kumtafuta Yesu hapo ndio inakuwaga kasheshe, kwa sababu kuna mvutano mwingi sana. Watu wengine wanamkosa Yesu kwa sababu tu ya imani walionayo. Imani yao imesema Yesu si Mwokozi, basi na yeye ameshika hilo. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hakuna mtu atakayeingia na mtu mbinguni. Kila mtu ataingia kwa nafsi yake mwenyewe. Maisha yako yako mikononi mwako mwenyewe. Wewe ndio utakayesimama siku ile ya hukumu. Mimi ndio nitakayesimama siku ile ya hukumu. Hata kama unapendwa na watoto wako kiasi gani, hata kama unampenda mke wako kiasi gani, hata kama mke wangu ananipenda kiasi gani, siku nikilala mauti, nikipelekwa kwenye jeneza, atalia kwa sababu anajua hataniona tena duniani. Cha mwisho atakachofanya, watu watamtolea chope, alafu watachukua mchanga, atanisindikiza na udongo. Nikasema siku moja, jamani, tungesindikiza hata na mchele, maana udongo maana yake huna mpango na huyo mtu. Maisha yako ni yako binafsi.
Maisha yako mpendwa unanisikia ni yako binafsi. Ukiona injili inahubiriwa na askofu, maana yake Mungu anahitaji maisha yako. Mungu anakuhitaji mpendwa. Mungu anahitaji afungue maisha yako jioni ya leo. Hii sio ya bahati mbaya. Hii haikuja kwa bahati mbaya. Imekuja imeratibiwa. Mungu ana mpango na maisha yako. Anakuambia siku zako zimehesabika. Ukija kwake, yeye ataongeza maisha yako. Zakayo akaanza kusikia hukumu. Akaanza kusikia hukumu. Nimesema kuna vitu vinazuia. Inawezekana ile heshima ulionayo inazuia. Mimi kitu kilitaka kunizuia wakati ule ni ule ujana wa uchekibobu. Nikawa nafikiri sasa, hebu niambie ndugu, nikiokoka inakuwaje? Yule jamaa akaniambia acha injili za siku hizi za kiuhunihuni, achana na injili za siku hizi. Injili ya miaka 79 kurudi nyuma ilikuwa injili hai, na hiyo ndio tunasimamia FPCT, injili kamili ya Kristo, leta mamilioni ya watu kwa nani? Kwa Yesu. Jamaa akaniambia, rafiki yangu, nataka nikwambie, ujanja wako wote, mambo yako yote yataisha siku moja. Yuko Yesu anayeokoa maisha yako, yuko Yesu anayebadilisha maisha yako. Nikamwambia bwana, sikiliza, nimesikia watakuja manabii wa uongo, na mimi nilifundishwa 7:21 manabii wa uongo watakuja. Wewe sio nabii wa uongo? Akaniambia nabii wa uongo ningekwambia uache mabaya. Nabii wa uongo sasa atakwambia uendelee kwenye mabaya. Nikamsikiliza yule jamaa, alikuwa kijana wa Kinyakyusa, anaitwa Ramsi Ngwenjela, na yuko hapa Dar es Salaam. Ukifika muulize yule bwana. Mwaka 79 akaniambia, si unaona na mimi ni kijana mwenzako, Yesu ameokoa, amebadilisha maisha yako. Inakakaje? Akaniambia lazima ujue Yesu alikufa kwa ajili yako, akafufuka kwa ajili yako, alibeba dhambi zako msalabani. Ukimwamini atakupa nguvu za kushinda maovu ya dunia hii. Ikawa inataka kuingia na kutoka, kwa sababu kwanza nina nia yangu, nina imani nilionayo. Ikawa kizuizi. Nikamwambia sasa nikishaokoka inakuwaje? Akasema ukiokoka tutafuatana. Nikaona huyu anataka kunitoa. Dini yangu ikawa kizuizi. Ninaona Mungu ni sawa, lakini dini inakuwa kizuizi. Inawezekana na wewe unanisikiliza jioni leo, kuna kizuizi hapa kinachokuzuia. Unasema lakini hawa ndugu wanaohubiri wanahubiri kweli kabisa, hii injili ni ya kweli kabisa, lakini kuna kizuizi, heshima ulionayo, sifa uliojiwekea hapa mtaani. Nisikilize, sifa ya Zakayo huwezi kulingana nayo. Yeye alikuwa mkubwa wa watoza ushuru. Wewe unaweza ukawa tu ni mtoza ushuru tu, halafu alikuwa ni mtu tajiri, halafu huwezi kulingana naye Zakayo. Wewe kama umeandikwa labda kwenye magazeti ya Daily News, Zakayo ameandikwa kwenye Biblia takatifu. Kwa hiyo Zakayo yuko juu, Zakayo amekupita kwa kila kona, lakini moyoni mwake akasikia hukumu, akasikia sasa lazima nimfuate Yesu. Akaambiwa leo Yesu atapita katikati ya mji wa Yeriko, kama leo tulivyo Kibaha hapa, sijui panaitwaje, sijajua vizuri, lakini je, mnafahamu panaitwaje? Maili moja eneo hili, lakini haya, acha, sio shida. Yesu akasema anapita katikati. Sasa nisikilize, Zakayo ni mfupi, halafu ni tajiri. Anafanyaje sasa? Ndani anasikia hukumu, anajua mwanadamu lazima siku moja nitakufa, na Yesu huyo anafungua watu, Yesu huyo anatengeneza watu mioyo yao, Yesu huyo amembadilisha yule mwanamke Magdalena, sasa anamfuata Yesu Kristo, na makundi ya watu wanamfuata. Nitafanyaje? Akajaribu labda kutumia utajiri wake, lakini hakuna aliyempisha. Kila mtu alikuwa anamfuata Yesu. Zakayo akaona sasa hiki kizuizi cha kazi yangu ninakiweka pembeni, kwa sababu nahitaji nimuone Yesu Kristo. Akaamua kazi yake na utajiri wake anaweka wapi? Anaweka pembeni. Ndivyo ambavyo Bwana alinisaidia mwaka ule wa 80. Niliona ujana wangu pamoja na ujanja wangu wote hautanisaidia, bila Yesu Kristo nitapotea duniani. Nikaamua kwa neema nikamfuata Yesu Kristo. Tangu mwaka ule wa 79 kuja 80 mpaka leo sijajuta, nimeiona neema ya Bwana, nimeuona uaminifu wake, nimeuona upendo wake, na mpaka sasa naendelea kuona upendo wake, naendelea kuona vile Yesu anavyofanya. Zakayo akasema sasa sina namna. Anajaribu kupita namna hii. Unajua Wayahudi kwa asili ni majamaa marefu sana. Hata ukienda leo kule Israeli, majamaa mapande ya baba marefu. Mchungaji Masanga Nyanda, we ni mfupi. Majamaa marefu kabisa yamepita huko, yanazunguka huko. Wakina Petro wamemzinga Yesu, Watu wamemzunguka. Zakayo akasema ufupi usiwe sababu. Unajua ukitaka kumfuata Yesu usiwe na sababu yoyote. Zakayo akasema ufupi usiwe nini? Usiwe sababu. Nataka nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Biblia inasema akatangulia mbio, halafu akapanda juu ya mkuyu. Jaribu kufikiri, mtu ana kitambi chake, mtu ni tajiri, tena mkuu wa watoza ushuru, mtu mwenye kazi, leo anapandisha kitumbo juu ya mkuyu. Lazima ikufikirishe kwa kweli. Zakayo mimi siamini kama alipanda mara moja. Ninajaribu kuangalia ni kama alipanda ya kwanza akateleza, tumbo likachubuka, akasema pote ambaye nataka nimuone Yesu. Leo ni siku yangu ya kumuona Yesu. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukiamua utamuona Yesu Kristo, na utauona upendo wake, utauona wema wake, utaziona fadhili zake, utaona nguvu yake inayookoa, nguvu yake inayoponya, nguvu yake inayobadilisha maisha. Yesu yupo hapa leo. Zakayo akajaribu tena, akapandisha, akapandisha, baadaye akakuta amefika juu kabisa, ameshikilia mwanamume huyu na jicho limemtoka namna hii, akijua Yesu atapita hapa. Tumbo limegusa mkuyu, mikono imeshikilia namna hii. Yesu akawa anakuja na mafuatano yake. Nampenda Yesu sana. Kwa sababu gani? Huwa Yesu anajali mtu ambaye amemaanisha. Tuko wengi jioni ya leo hapa, lakini kuna wakina Zakayo, wawe ni wanaume au wanawake, jioni ya leo, ambao wao watakuwa wamemaanisha kwamba liwe na liwe na liwalo, naenda kwa Yesu Kristo jioni ya leo. Naenda kwa Yesu Kristo jioni ya leo. Naacha mambo ya dunia, naacha tamaa za dunia, naacha kila kinachojulikana hapa duniani, naacha sifa nilizonazo. Zakayo akapandisha kitumbo chake pale, akakaa juu ya mkuyu. Yesu akaja na mafuatano yake. Unajua Yesu alikuwa anafuatwa na watu wengi, wanaimba, wanasifu, wanashangilia. Yesu yuko katikati. Walipofika kwenye mkuyu pale, Yesu akapiga breki. Inawezekana wakina Petro ambia, mzee, tuendelee, hatujamaliza mji wa Yeriko. Yesu akamwambia tulieni, kuna jambo la ajabu hapa. Akainuka juu akatazama, kamwona jamaa akatoa mjicho, akamwambia Zakayo, shuka upesi. Sikiliza, Zakayo mpaka jina lake linafahamika kwa Yesu. Yesu sio mtu wa kawaida. Yesu anakufahamu kabla ya ulimwengu kuumbwa. Anajua maisha yako, anajua pitapita zako zote. Huyu ukimpata Yesu Kristo umepata thamani ya maisha yako. Akaambiwa Zakayo, shuka upesi. Jamaa akashuka, pap, akaanguka miguuni pa Yesu. Yesu akamshika mkono akamwambia, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Haleluya! Wakaondoka Yesu na Zakayo, wakafika nyumbani kwa Zakayo. Na Zakayo unajua alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo kama ni friji siku za leo, maana yake Zakayo friji zake zilikuwa zimejaa kila kitu, hakuna shida, kila kitu zimejaa. Alafu ATM za Zakayo zilikuwa juu kwenye nyumba yake, ameziweka pesa huko, ndio ATM yake ilikuwa pale. Kwa hiyo msosi haukuwa na shida. Biblia inasema watu wakaanza kula, wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe anakula. Na unasikiliza, ngoja nikwambie, Yesu alikuwa ni muungwana. Nimehubiri mara nyingi sana. Unajua injili ya Yesu Kristo, Yesu hatishi mtu bwana. Yesu akwambia utakwenda motoni, utaungua, macho yatakutoka, damu zitakutoka. Yesu hatishi mtu. Yesu alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Nisikilize nikwambie, injili ya Yesu ni hii. Yesu alisema tazama, ninasimama mlangoni ninabisha, mtu akisikia sauti yangu akifungua moyo wake nitaingia. Yesu sio anatisha. Ukifika kule jehanamu ukitakuta mashetani meusi yanakuvuta njoo. Ukija kwa kutishika tishika utakuwa umemkosea Yesu. Yesu ana upendo, alishamaliza kazi Kalvari, alishamaliza kazi msalabani. Wewe amekupa uchaguzi, una maamuzi leo kuokoka na una maamuzi ya kukataa. Yesu hajalazimisha mtu hata siku moja. Ndio maana ninampenda Yesu, maana hata mimi hakunilazimisha. Nilisikia hukumu moyoni mwangu, Ile hukumu ikanifanya nishuke, nipige magoti, nimkubali Yesu Kristo. Huyo ndio Yesu ninahubiri jioni ya leo. Huyo ndiye Yesu unamtaka. Ukimpata Yesu huyo atasaidia maisha yako. Ukimpata Yesu wa kuogopa moto wa jehanamu, utatusumbua hata kwenye wokovu. Maana masikio yako, akili zako, utakuwa unawaza moto moto. Biblia inasema amwaminie Yesu Kristo amepita kutoka mautini na kuingia katika uzima wa milele. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo huwezi kuwa na mashaka, huwezi kuwa na hofu. Yesu ni Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema wakaanza kula, chakula kikawa kinaliwa pale. Sijasoma kama Yesu alisema neno lolote, sijasoma. Nisikilize, kuna watu walimkamata mwanamke amefumaniwa akizini katika Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Wakamshika yule mama kwenye gabulo yake hapa, kama ilikuwa ni sindausi wakati ule alishikwa hapa yule mama. Wakamleta kwa Yesu, wakamwambia, mwalimu, mwalimu, Nabii Musa alituambia wanawake kama hawa tuwapige kwa mawe, wewe unasemaje? Nataka nikuonyeshe Yesu alivyokuwa hatishi mtu. Yesu akawatazama, yule mama anatetemeka, wanaume wameshika mawe, mama amevunja torati na amefumaniwa. Huwa nikisoma hapo nasema kama ningekuwa ni mimi ningewaambia wale wanaume wale, huyu mwanamke alikuwa anazini peke yake na mti au alikuwa anazini na mtu? Wangejibu na mtu, si ndio? Kamleteni yule aliyekuwa anazini naye ili tuhukumu kesi vizuri. Si inakaa namna hiyo jamani? Si ndio inakaa hivyo? Lakini Yesu hayuko hivyo. Yesu akainama chini akawa anachora chini ya ardhi. Kuna wahubiri wanasema alikuwa anaandika dhambi. Wewe uliyesimama hapo Gabrieli, wewe unakunywa pombe, wewe unavuta sigara. Sio kweli, ni uongo pia. Yesu hana mahubiri ya kuhukumu watu namna hiyo. Imeandikwa alikuwa anachora chini ya ardhi. Hakuna fafanuzi ya hapo. Na Biblia inasema yale ya siri ni ya Mungu, yaliyowekwa wazi ni ya kwetu. Yesu alikuwa anavuta pumzi kwanza ili hasira ya hawa jamaa ipande juu. Akawa ametulia anachora chora. Imeandikwa alikuwa anachora kwenye ardhi namna hii, ameinama anachora chora. Wale jamaa wakamwambia, wanatuchelewesha bwana, huyu mwanamke apigwe kwa mawe. Yesu akainuka akawatazama kwa macho ya upendo, akasema, asiyekuwa na dhambi katikati yenu awe wa kwanza wa kumpiga huyu mwanamke jiwe, ili torati isifanye nini? Isiharibike. Kwa hiyo anayeona hana dhambi ampige mwanamke huyu mawe. Biblia inasema hivi, mawe yenyewe yalianguka kwenye mikono. Hakuna aliyeangusha jiwe. Jiwe lilikuwa linaanguka kwenye mikono, na jiwe likianguka kwenye mkono unatimua nini? Unatimua mbio. Akabaki Yesu na yule mwanamke. Nisikilize, ukiona nimesimama hapa nataka nikuhubirie injili iliyo sahihi. Sisimami hapa na mimi kupoteza muda wangu. Biblia inasema Yesu akainuka akamtazama yule mama. Mama akajua leo nimekwisha, bora nimebaki na huyu jamaa, inawezekana atanichalaza viboko. Yesu akamuuliza mama, washtaka wako wako wapi? Mama akasema hakuna hata mmoja, wote wametimua. Yesu akamwambia, sawa mama, na mimi nakuambia sikuhukumu, usitende dhambi tena, endelea na msafara wako. Mama akatoka. Mama akakutana na wale jamaa kule mtaani. Wale jamaa wakimwona wanakimbia, sasa sija kanikamata nikanipeleka kwa Yesu. Ndio maana ukiwa na Yesu, kama unatembea vizuri, utisho wa Mungu unakuwa juu yako. Utisho wa Mungu unakuwa juu yako, kwa sababu kuna uvuli wa Mungu umekuweka. Na ninapoingia kwenye vikao mbalimbali, vikao vya serikali, vikao mbalimbali kule nakoishi Tanga, nikifika watu walikuwa wanavuta sigara, nikiingia tu sigara zinazimwa. Wanasema mwalimu anaingia, lazima tuzime sigara. Wala siwaambii wazime sigara. Ule utisho ambao Bwana anatuwekea juu yetu unafanya kazi sio ya kawaida. Mama yule akaondoka akaenda. Huyu ndio Yesu ninayehubiri habari zake. Zakayo yuko pale wanakula, huko nje watu wanalalamika.
Ameingia kula kwa mwenye dhambi. Huyu Yesu sio mtakatifu, atakulaje na mtu mwenye dhambi? Kwa sababu watoza ushuru walikuwa wanajulikana, wao ni wenye dhambi, wao ni washirikina, wanapiga rushwa kwenye kutoza ushuru, watu wanapiga kelele. Yesu na Zakayo wako ndani. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, acha ya nje. Ya nje sio ya kwako. Nje watasema maneno mengi, lakini wewe uko ndani ya Yesu Kristo, uko mahali salama, uko mahali panapofaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema Zakayo mwenyewe bila hata kuambiwa, Zakayo utaenda jehanamu, Zakayo wewe ni mwizi wa rushwa, Zakayo unadhulumu watu. Hajaambiwa, yeye mwenyewe akasimama mbele ya Yesu akasema, Bwana, Bwana mkubwa, nisikilize, kama nimenyang'anya mtu kitu nitarudisha mara 4, na kama nimedhulumu maskini nitawasaidia. Haya ndio ilikuwa kazi yake, kudhulumu maskini, kunyang'anya watu pesa kwa sababu ya nafasi alionayo. Zakayo akaanza kutoa kwenye ATM zake huko, anaingiza mikono, anachomoa shekeli, anachomoa dinari, anasema sasa mimi nagaia maskini, sitaki tena. Watu wakawa wanashangaa. Yesu akasimama, haleluya, akasema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanya nini, kilichopotea. Tangu siku ile Zakayo akawa Zakayo wa Yesu Kristo. Nasema Zakayo akawa Zakayo wa Yesu Kristo. Jioni ya leo, baba uliyenisikiliza, mama uliyenisikiliza, kuna ujumbe huu ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Yesu anabadilisha maisha. Yesu anaweza kukuondoa kwenye hukumu na dhamiri mbaya unayoisikia. Unajua hukumu ni nini? Ni yale ambayo mtu hayampi amani katika maisha yake. Unaenda kanisani lakini unatoka bado unasikia kuna hukumu. Unafunga siku 50 lakini ukimaliza unasikia kuna hukumu. Unaona kwamba mwanadamu hawezi kusalifika, hakuna mwanadamu mwenye haki. Sasa Yesu ndiye alikuja, alitumwa na Mungu kuja duniani. Yeye amekuja ana haki, yeye anakuja, amekuja ana uwezo, alitukomboa Yesu Kristo, na kwa nguvu za uwezo wake Yesu anabadilisha maisha. Yesu anaokoa, Yesu anasamehe. Leo utatoka ukiwa na amani. Dhambi ambayo ni mzigo, Yesu anakubadilisha. Masuala ya uponyaji hayo ni marupurupu. Muujiza namba 1 ni wokovu katika maisha yako. Nasema muujiza namba 1 ni wokovu katika maisha yako. Alafu uponyaji hayo ni marupurupu yanafuata. Yesu atakuponya, maana hiyo sio kazi ngumu kwake. Kama anaweza kusamehe dhambi, uponyaji ni vitu rahisi sana.